Jimmy, nimetoka leo hospitali, nilikuwa sijisikii vizuri. Nimegundua nina mimba.
Una ujauzito?
Yes, I'm serious. Nina mimba yako.
Sawa, sawa. Kwa hiyo wewe unafikiria tufanye kitu gani kuhusiana na huo ujauzito?
Siwezi kuzaa nje ya ndoa, la sivyo nitoe hii mimba.
Unaanzaje kutoa ujauzito? Mimi nimekwambia kwamba siko tayari kuhudumia.
Kwa sababu siwezi kuzaa nje ya ndoa na kwetu wanakataza hicho kitu. Siwezi kuzaa nje ya ndoa. Kwa hiyo nimekupa option hizo, chague moja. Kunioa au kutoa mimba.
Tulishaongea vizuri mimi na wewe. Unajua Ruti, inabidi utambue kitu kimoja. Swala la kumwacha mke wangu si rahisi kama unavyofikiria. Ila nimeshakuahidi nitafanya kila kitu ili niweze kumwacha nikuoe wewe.
Mimi nakupa wiki moja, chagua moja. Unioe au nitoe mimba.
Au babe.
Asante.
Jimmy, mume wangu, mbona kama upo sawa leo?
Niko sawa mke wangu.
Upo sawa kwa hali hiyo? Sura yako haionyeshi kabisa kama upo sawa. Niambie nini shida?
Hivi kwa nini mtu anapokuambia kwamba hayuko sawa anashindwa kumuelewa? Kama ningekuwa siko sawa si ningekwambia wewe au?
Jimmy. Jimmy. Jimmy, hebu subiri kwanza. Mume wangu, hebu niambie basi shida yako nini? Kwanzia umekuja hauna furaha, uso wako haonekani kabisa kama una amani.
Unajua kiukweli mimi huwaga sipendagi kurushiana maneno na wewe. Napenda muda mwingi tuwe tuna furaha ndani ya mioyo yetu. Unanielewa vizuri. Lakini inabidi utambue kitu. Ndoa msingi wake ni tendo. Na pasipokuwa na tendo hakuna ndoa. Na hata ikitokea tendo likawa halifanyiki vizuri, mara nyingi huwa linahatarisha ndoa kwa ukubwa sana. Kila mwanandoa inabidi alitambue hilo, na hata wewe pia. Lakini mke wangu Veronica, kuna vitu ambavyo vinasababisha mimi nisiwe sawa kabisa.
Vitu gani hivyo mume wangu?
Mimi nakuaga sana muwazi kwako kwamba mke wangu nahitaji tufanye staili fulani, lakini umekuwa ni mkaidi sana na huwa sielewagi unamaanisha kitu gani wakati siwezi kutoka nje, ndio maana nakwambiaga hivyo.
Mume wangu, muda mwingi nakuwa nimechoka. Natumia muda mwingi sana kwenye kufanya maombi.
Hata dini yenyewe inatambua thamani ya hichi kitu, na ndio maana tukaekewa sisi.
Lakini mume wangu, hata kwenye vitabu vya Mungu vimeandikwa. Hizo staili unazotaka wewe havijaandikwa kwenye vitabu vya Mungu.
Sehemu gani ambapo wameandika katika kitabu cha dini kwamba hicho kitu au staili ya chuma mboga sijui mbuzi kagoma imekatazwa?
Jimmy, hebu kuwa mwelewa. Na ukitaka ndoa hii iendelee kudumu, nielewe tafadhali.
Sina muda tena kubishana na wewe. Sawa?
Karibu.
Asante Ruti, kiukweli timeline katika hii kazi imepitiliza.
Sasa ingekuwa mtu mwingine ningekuwa tayari nimeshamtoa. But because you are my favorite and you know that, nimeamua nikuache. Lakini nitaingilia kati hii kazi just to speed up the process. Umesema kikwazo kikubwa ambacho kipo kwa Jimmy ni mkewe. Sasa kuna plani ambayo mimi nimeifikiria. Nataka niingilie kati hiyo ndoa yao. Nataka niweze kumlaghai na kumtongoza yule mke wake mpaka niwe naye, ili tu nitakapokuwa naye tuweze kupiga picha za utupu, alafu wewe uende ukamwonyeshe Jimmy hizo picha. Nafikiri Jimmy atakapogundua kwamba kasalitiwa, itakuwa ni njia rahisi sana ya kuwaachanisha.
Wow, hilo wazo ni zuri zaidi. Maana litakuwa limenirahisishia kazi yangu, itakuwa ni nyepesi sana. Kwa hilo wazo, uko vizuri sana Mr. Norman.
Unajua, sipendi upitie shida, kwa sababu unajua kwamba nakupenda sana, na nitahakikisha hii plani inafanya kazi. Hata ikitokea amekataa, niko tayari hata kumteka ili tu hizo picha zipatikane. Alafu one last thing, hivi unajua nimekumisi sana,
Twende pamoja, roho zetu ziwe moja.
yaani ni muda mrefu sana umepita tangu
Katika ulimwengu wa mapenzi zote.
uweze kunipatia utamu. Leo nahitaji.
Panda kitandani.
Uhuhu wa moyo wangu umegeuka upepo na malaika. Ufufu wa moyo wangu umegeuka kuwa machozi ya kweli.
Mume wangu, mbona asubuhi asubuhi hivyo unaamka unafunga vifungo vya shati na hata uniagi?
Nawahi kazini, nimechelewa sana.
Sawa umechelewa, lakini Jimmy, inabidi tuongee kwanza hili swala. Sasa unaondokaje hivyo jamani?
Nimekwambia nimechelewa.
Sawa umechelewa, lakini inabidi uongee na mimi kwanza tusolve hili swala. Sasa unaondokaje na wakati bado hata hatujaongea? Hebu nisikilize basi. Inabidi tuongee kwanza tuelewane. Hebu tukae kwanza tujadili hili swala alafu ndio uende kuona kwenda.
Mimi nahitaji funguo ili mradi niweze kuondoka. Nimechelewa sana.
Funguo siwezi kukupa mpaka tutakapoongea hili swala.
Unajua mimi sihitaji kugombana na wewe Veronica. Unanielewa vizuri?
Jimmy, kaa chini tuongee.
Unanichelewesha kazini unajua.
Sawa, hamna shida. Ukiwa tayari kukaa kuongea na mimi, utaenda kazini.
Veronica, unanichelewesha kazini. Nipatie funguo niondoke.
Sikupi funguo.
Nipatie funguo.
Jimmy, unanipiga? Unanipiga mimi?
Wewe ndio umesababisha nikupige.
Mimi kutaka kuokoa ndoa yetu unasema nimesababisha unipige Jimmy?
Nipatie funguo niondoke.
Sikupi funguo.
Sogea. Unataka nikuharibu huo uso.
Jimmy, pita, chukua funguo pale. Na utakapoondoka hapa ndani hautanikuta.
Hello. Sipo nyumbani, nimetoka kidogo. Nimeenda kumuona mama mara moja. Nikirudi baby nitakupigia simu. Okay.
Baadaye. Naona Buginazi wetu ameingia kwenye mtego. Anaanza kunasa.
Ila wewe ni muongo mzuri sana. Ndio maana nakupenda.
Asante.
Unajua inabidi tuhakikishe Jimmy anakiona cha mtema kuni. Wapumbavu kama hawa wako wengi sana ambao wameachiwa tu mirathi na baba zao na babu zao huko, alafu wamekaa watu wanaiangalia. Kwa kama wameshindwa kuitumia, lazima tutokee watu kama sisi wa kuzitumia hizo mali. Na nataka ufanye kitu kimoja. Usiku ambao utafunga naye ndoa, usisubiri mpaka asubuhi, nitapata wivu. Chukua sumu yako, weka kwenye glasi yake, apoteze maisha usiku huo huo. Sawa? Hapa ndo naona sijakosea kabisa kuchagua.
Hata upepo ukibadilika na dunia ibadilike rangi, wewe ni upendo wangu kamili. Hakuna doa, hakuna hila, ni kweli. Kila pumzi niliyopumua.
Karibu. Karibu.
Bila shaka wewe ni mke wa Jimmy, eh?
Ndio, Veronica.
Vizuri. Jimmy nimemkuta.
Hapana.
Ana bahati. Mimi naitwa Mr. Black. Ni mume halali wa binti anaitwa Ruti. Mumeo anatembea na mke wangu.
Mume wangu mimi?
Alafu nimemfuatilia kwa muda mrefu sana na nimeambiwa na kila mtu kwamba ni tabia yake kutembea na wake za watu. Sasa mwambie kitu kimoja, kwamba anatoa onyo. Nampenda sana mke wangu, ajui nimetoka naye wapi, ajui nimepitia naye shida ngapi. Leo hii anakuja kuingilia kati ya ndoa ambayo yeye haijui imetokea wapi. Aachane naye haraka iwezekanavyo, la sivyo nitachokuja kukifanya mbele yake dunia itanilaumu.
Veronica.
Jimmy, wewe si unaona mala yako ni bora kuliko mimi? Baki nao.
Sasa mke wangu, unaanzaje kumsikiliza mtu? Mtu katoka huko anakuja nyumbani kwangu anakwambia eti mimi nimetembea na mke wake, na unaamini kweli?
Jimmy, mtu sio pumbavu atoke huku aje kuulizia wewe na kulalamika unatembea na mke wake. Unadhani mjinga yule? Hem, niangalie mimi Jimmy, nimekosa nini? Nimekosa nini? Wanaume wangapi wananitaka mimi, lakini natunza heshima yangu kwa sababu ni mume wangu.
Una kila kitu mke wangu. Na hiyo ndo sababu ya msingi ambayo inasababisha mimi nisiweze kukusaliti. Hebu naomba usinionee, nipatie nafasi mke wangu. Nielewe basi.
Jimmy, siku ya kwanza ulinijia na lipstick kwenye shavu lako. Leo mwanaume anatoka huko alipotoka nyumbani kwangu kunidhalilisha. Aibu naiweka hapa mimi? Kwa familia yangu nitaongea nini? Majirani wote wanajua mume wangu Jimmy anatembea na mwanamke ambaye ni mke wa mtu.
Jimmy, tuheshimiane. Baki na nyumba yako, kuwa free kuleta mala yako hapa ndani.
Veronica mke wangu, Vero.
Nilikutazama mara ya kwanza, moyo ukaganda. Ulikuwa kama jua linapotua, rangi tamu zikangaza. Maneno yako ni kama muziki, unanivuta taratibu. Kila saa nawe ni zawadi, huwezi kuwa kawaida. Umeniambia nitakupenda hadi mwisho wa nyakati. Na mimi nikaapa, hakuna mwingine nitakayemwita wangu. Romance, ni wewe ninayehitaji katika kila pumzi, moyo wangu unalia. Romance, mapenzi yetu ni bahari, nikizama kwako sitaki kuokolewa tena. Nikiamka asubuhi, nataka kuwa upande wako. Mikono yako ni nyumbani, moyo wangu unapopumzika. Tunaandika hadithi yetu, kila busu ni aya mpya. Hata dunia ikitetemeka, wewe ni amani yangu ya kweli. Penzi letu halina mipaka, linapaa juu kama tai. Katika ulimwengu huu, wewe ni zawadi ya kweli. Romance, ni wewe ninayehitaji. Katika kila pumzi, moyo wangu unalia. Romance, mapenzi yetu ni bahari, ikizama kwako sitaki kuokolewa tena. Ngoma inazunguka, mapenzi yetu hayatatizwa, milele tuko pamoja, hakuna trouble itakayoisha.